Karibu tena chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara. Kama ni mwenyeji, basi karibu tena katika chaneli yangu hii. Leo nimewaleteeni mbinu nzuri, mbinu mpya za kutunza na kukuza nywele zenu kwa haraka sana kwa mwaka huu 2020. Kama nishaelezea hivi vitu miaka ya nyuma, basi hapa nimewaletea mbinu zingine nzuri ambazo ni nyepesi, ambazo ni unatakiwa uzizingatie. Yaani kila mbinu unatakiwa uizingatie ili safari yako ya utunzaji wa nywele iweze kwenda vizuri. Yaani usiruke hata mbinu moja kiukweli. Yaani kila mbinu ina umuhimu wake. Kwa hiyo naomba ungane nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuona na uweze kunufaika pia. Okay. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu wewe ambaye unaanza safari ya matunzo ya nywele au ulikuwa ushaanza, kwamba safari ya matunzo ya nywele ni safari kama safari zingine. Usitake matokeo ya haraka, utavunjika moyo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuwa mvumilivu, tulia, vumilia na enjoy kila hatua unaopitia. Lakini tu ukitaka kwamba okay, naanza leo kutunza nywele, mwakani zitakuwa zishakuwa kubwa, utakata tamaa. Ni safari kama zingine, zina matokeo chanya, zina matokeo hasi. Kwa hiyo ukitunza vizuri utapata matokeo hasi, ukilegalega utapata matokeo. Ukitunza vizuri utapata matokeo chanya, ukilegalega utapata matokeo hasi. Kwa hiyo unatakiwa uvumilie, utulie, utunze kwa moyo wote, utapata matokeo mazuri sana. Kwa hiyo yani cha kwanza ndio hicho kitu kwamba unatakiwa uwe mvumilivu na uipende safari yako. Unaona eh? Lakini ukiyumbishwa yumbishwa tu leo, nywele zangu zimekuwa hivi, kesho hauvumilii, hauna ule moyo wa kuzitunza, lazima tu utalegalega. Lakini ukiwa umetoa kitu moyoni kwamba okay, naanza safari ya matunzo ya nywele, basi hautajiwekea time, utakuwa unatunza tu zikue kwa haraka. Unaona eh? Na utakuwa mvumilivu. Leo zimekatika, utatafuta mbinu mpya ya kuzuia zisikatike. Leo zimebadilika rangi, utatafuta mbinu mpya kuzuia zisibadilike rangi. Yaani utakuwa ni ile passion ya kuzitunza. Lakini kama tu hauko mvumilivu, ukiona tu zimekatika, utaamua tu sio ufanye nini. Wengine wanaishia kunyoa, kama nywele asili itashatoka dawa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuwa mvumilivu. Na ujue kwamba matunzo ya nywele ni safari kama safari zingine. Kuna kila kituo unatakiwa na pia ukienjoy, yani ukipende. Na imani hapa tumeelewana. Basi kitu cha pili ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba jifunze kujua aina ya nywele zako. Yaani usipende kuhudumia tu nywele kiholela holela. Yaani unahudumia tu, unatakiwa ujifunze kuzijua. Unatakiwa ukae chini utafakari, nywele zangu zina porosity gani? Je, ni high porosity, low porosity au medium porosity? Je, nywele yangu ni aina gani? Ni 4A, 4B, 4C au 4D? Sio tunasema nywele zangu ni nyepesi nyepesi, hapana. Unatakiwa uzijue nywele zako ni za aina gani, kwa sababu kila nywele ina huduma zake. Kama una high porosity, unatakiwa uzijue huduma zako, uhudumie kutokana na nywele zako. Kama una low porosity, hivyo hivyo. Kama una 4C, unatakiwa ujue nywele za 4C zinapenda nini. Kama una 4A, unatakiwa ujue namna ya kuhudumia nywele zako za 4A. Ukifanya hivyo utapata matokeo mazuri. Lakini endapo tu hujui nywele zako za aina gani, unaanza kuzihudumia, unazihudumia ovyo, unaipa nywele yako ni 4A, unaipa huduma ya 4C, au nywele yako labda ni high porosity, unaipa huduma ya low porosity, nywele itazidi kuharibika, utaichukia. Kwa hiyo unapoanza safari ya nywele asili, ukishamaliza swala la kuipenda, basi unatakiwa ujifunze kuijua aina ya nywele zako na ujue nywele yako inapenda nini, haipendi nini, inataka nini, haitaki nini. Kwa mfano, sio kila aina ya steaming itakukubali wewe, hata kama una aina gani ya nywele. Jifunze kuelewa steaming gani ambayo ukiweka matokeo yanakuja kwa haraka. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kuelewa steaming gani ambayo inaleta matokeo ya haraka, na hiyo steaming ndio fanya nini, uikazanie. Kwa hiyo ndio hivyo guys, ukielewa aina ya nywele zako hautoteseka kwenye safari nzima ya matunzo, maana utakuwa unatumia bidhaa ambazo ni rafiki kwa aina yako. Kwa hiyo ndio kitu cha pili, hiyo ndio mbinu ya pili ya ukuzaji wa haraka kwa nywele yako. Okay, basi mbinu ya tatu ni kwamba baada ya kujua aina au tabia ya nywele zako, unatakiwa sasa uijengee mazingira mazuri ya kuitunza. Na hapa ndio tunapoongelea kwenye ratiba maalum ya kutunza nywele zako. Unatakiwa ujipangie ratiba maalum, usitunze kiholela.
Kila aina ya nywele unatakiwa iwe na ratiba yake, sawa eh? Kama una high porosity unatakiwa ujue unatakiwa uweke steaming mara ngapi, protein treatment mara ngapi. Kama una low porosity unatakiwa ujue unatakiwa ufanye nini na nini, uweke steaming mara ngapi, uoshe mara ngapi, uweke nini mara ngapi, mara ngapi. Haya mambo yote nishaeleza kwenye video zangu za nyuma. Ukipita video zangu za nyuma utapata mafundisho yote. Ndio maana wageni wote naombeni sana mpite kwenye video zangu za nyuma mtapata mafundisho yote. Kwa hiyo yani usitunze tu nywele kiholela. Unatakiwa ujue ratiba ya matunzo yako. Kila nywele ya matunzo yake. Nywele nyingine ukiweka protein treatment ikizidi inaharibika. Nyingine ukiweka steaming ikizidi itakuwa tena ovyo, yani una overfeed. Kwa hiyo yani unatakiwa ujue aina ya nywele yako na ubalance mahitaji yake kutokana na aina yako. Na imani hapo pia tumeelewana. Okay, kitu cha kingine ambacho ni cha nne cha muhimu zaidi kabisa ni unyevu. Narudia tena ni unyevu, narudia tena ni unyevu. Yaani nywele yote duniani inakuwa kwa unyevu na wala si kitu kinginecho. Unyevu ndio kitu cha kwanza ambacho kinakuza nywele yako. Kwa hiyo yani unapokuwa unafanya yote, hakikisha usahau kufanya unyevu. Unaona eh? Tunaipa nywele unyevu ili nywele iweze kuwa na unyevu. Nywele ikiwa na unyevu itakuwa ni laini, itakuwa ni ngumu kukatika, itakuwa kwa haraka, itakuwa ni ngumu kuleta mabakteria mamba kwenye ngozi yako. Nywele ikiwa kavu, nywele inakamaa, inakatika kirahisi, ngozi ya kichwa inakuwa kavu, mba wanatoka. Lakini nywele ikiwa na unyevu muda wote, yani hayo mabaya yote hautoyaona. Kwa hiyo unyevu ni muhimu. Unyevu unapatikaneje? Ndio maana tunazispray nywele zetu maji. Usione watu wanapulizia tu maji. Tunapulizia maji nywele ziweze kuwa na unyevu muda wote. Na baada ya kupulizia maji tu unapaka mafuta, si ndio? Au unapaka leave condition kwanza. Unapaka leave condition ambayo tuseme labda ni bamia, labda ni aloe vera, zote zina leave condition nzuri. Unapaka leave condition kisha unapaka na mafuta yako ili tu unyevu utunzwe kwenye nywele zako. Unaona eh? Kwa hiyo unyevu ni muhimu zaidi hata ya vitu vingine vyote ambavyo tunaviona huko nyuma. Kwa hiyo make sure unaipa nywele yako unyevu wa kutosha. Na imani hapa tumeelewana guys. Okay, basi baada ya kuipa nywele yako unyevu wa kutosha, hatua inayofuata ni kutunza sa nywele. Ushafanya vyote hivyo, si steam, ushafanya nini nini, unyevu nini, kila kitu. Unatakiwa sasa uipende nywele yako, uitunze matunzo mazuri. Cha kwanza, punguza vifaa vya moto, usiende kubodry, usiende kutumia vifaa vya moto, hata maji ya moto jamani, sio rafiki kwa nywele zenu, kwa sababu moto ni moto tu. Tumia endapo nywele zako, osha maji ya moto endapo manywele yako yana uchafu mwingi, yani yamegandiana bajeli, sio uchafu gani mwingi ambao ili ya maji ya moto ende akayeushe ule uchafu utoke wote. Lakini kama nywele zako tu ni za kawaida, ama zangu hapa nikifumua nioshe, ukitumia maji ya moto sio salama, tumia tu maji ya baridi. Sawa eh? Kwa hiyo punguzeni vifaa vya moto vyote kwa ujumla. Pia angalieni bidhaa ambazo mnatumia zisiwe zina makemikali makali kama sulfur ambazo si salama kwenye nywele zenu. Sawa eh? Pia style ambazo mnazisuka, angalieni style ambazo zinasuka zile rafiki kwa matunzo ya nywele. Kuna style ambazo wote mnazifahamu, ukisuka ukifumua unatamani kulia sababu tu nywele zimeharibika. Kama wewe una nywele za natural, siku hizi natural hair tuna style nyingi sana, ni wewe tu. Kama una nywele za dawa pia kuna style ambazo ni rafiki kwa ukuaji wa nywele zako. Kwa hiyo yani swala zima la kutunza nywele zako ndio inaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo naombeni sana mpende nywele zenu, mzipe huduma nzuri ambazo ni rafiki, ambazo zitasababisha nywele zenu zikue kwa haraka. Okay, basi swala la mwisho kabisa ni ukataji wa ncha kwa wakati sahihi. Okay? Sawa guys, sasa watu wengi wanajua kwamba unavokata ncha unakuwa unafanya nini? Unakata nywele. Kwa hiyo yani nywele hazitakuwa vizuri. Hapana. Usipokata ncha nywele zitadumaa kwa sababu ncha zinakuwa zimezeeka. Zikishazeeka nywele hazitaota vizuri. Kwa hiyo unatakiwa ni uzitoe. Ncha ni hii nywele ya juu kabisa hivi hivi, nywele ya juu hivi. Hivi, hiki nywele hiki, hii ndio ncha. Unatakiwa uitoe ili nywele nyingine iendelee kukua, iendelee kutoka vizuri. Usipokata ncha nywele zako zote ni zitadumaa. Na ncha haikatwi ovyo ovyo. Watu wengine wanajua sio kila baada ya miezi mitatu. Hapana, mimi sikubali hivyo. Ncha ikishazeeka utaona kabisa, yani kujua. Mfano nywele zako ukizichana hivi, si ndio? Utaona kabisa ukiwa bado umezibana hivi, utaona kujuu, yani kama zimekuwa si nyepesi nyepesi, yani za ajabu ajabu, yani Zimechomoza chomoza, hizi hapo ndo ncha ambazo yani zimezeeka, unatakiwa uzitoe. Kwa hiyo inaweza ikawa hata baada ya mwaka mmoja, tegemea na aina ya nywele. Sasa unakuta mwingine ameshajiwekea ratiba kila baada ya miezi mitatu anakata nywele, lakini unakuta ncha hata hazijatokea, hazijazeeka tena, lakini mtu anashakata nywele. Msikate ovyo ovyo ncha, unatakiwa uangalie. Ncha ikizeeka utajua kwa kushika tu hivi na nywele zimezeeka, zinakuwa laini laini, zile zimevutika, ziko juu juu hivi mbaya mbaya, utajua sasa hapo ncha imezeeka. Kwa hiyo guys, ncha ni za muhimu sana kukata. Utakapotuona ncha imezeeka itoe. Ukiacha nywele itaendelea kudumaa kama kawaida. Na imani tumeelewana kwenye hilo swala. Okay, basi mpaka hapo nitakuwa nimefika mwisho wa video hii. Hizo ni mbinu mpya, mbinu muhimu za ukuzaji wa nywele zako kwa mwaka huu 2020. Na unapoanza kutunza nywele zako, basi usiruke mbinu hata moja. Yaani make sure kila mbinu unaizingatia kwa sababu ina umuhimu wake. Na imani mmeenjoy video hii. Tunakumbushana tu, na imani pia na nyinyi pia mnatekeleza, nawapenda sana. Na imani nywele zenu zinaendelea vizuri. Kwa hiyo guys, naombeni kama mpenda video hii, naomba ulike, ushare kwa marafiki zako pia uweze kuona ili pia nao waweze kujifunza. Kwaherini, mpaka siku nyingine.